Na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyatekeleza na ameonyesha adhima kubwa ya kuboresha elimu nchini. Na labda pengine nitaje machache ambayo kwa namna moja ama nyingine yamegusa kwa sehemu kubwa sana sekta ya elimu. Nikianza kwa mfano, kuna ongezeko la ajira mpya za walimu. Utakumbuka alipoingia madarakani aliruhusu ajira mpya kwa walimu kuanzia chekechea mpaka vyuo, tuseme mpaka sekondari. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tatizo ambalo limekuwepo muda mrefu la upungufu wa uhaba wa walimu ukilinganisha na shule ambazo zilikuwepo na idadi ya Watanzania kuwa wanahitaji elimu. Kwa hiyo kitendo cha kuruhusu hizo ajira mpya ambazo zilikuwa zimelala muda fulani, muda mrefu kidogo, hiyo imekuja kutusaidia sana. Na hata sisi hapa Chuo cha Utumishi wa Umma kupitia hapo pia tumepata walimu wengi tu ambao tunao sasa, hasa katika elimu, katika vyuo, kwa sababu alifungua na ajira zote kwa ujumla wake. Hiyo ni ya kwanza, kwamba kuruhusu ajira mpya katika sekta ya elimu. Lakini pia amefanya mapitio ya sera ya mafunzo, ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na sasa tunayo ya 2013, ambayo sera hii ina misingi mikubwa sana mabadiliko na maboresho katika sekta ya elimu. Ni maboresho mengi ambayo yamekuwepo, wadau wa elimu wamekuwa wakilalamikia, waajiri wamekuwa wakilalamikia, tunaendaje, tuna watumishi wanafunzi wetu wanamaliza masomo lakini hawawezi kufanya kitu. Sasa maboresho haya yamefanyika na kimsingi hata mitaala imebadilika sasa kuanzia shule ya awali. Kuanzia shule ya awali kuna mitaala ambayo imebadilishwa. Lakini pia kuwezesha mazingira bora ya kufundishia na kujifunza, ambapo kila mtoto wa Kitanzania anapata fursa ya kusoma. Hii inaendana na ile elimu bure, lakini sio hapo tu. Ameruhusu hata watoto wetu wa kike ambao sasa wanapata elimu hata kama wana ujauzito akishajifungua narudi. Hii nayo ni milestone ambayo ameonyesha mama kwamba kwa kweli ameamua kusaidia sekta hii ya elimu kwa njia ya namna hiyo, ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza ndoto zake bila kujali jinsia, sababu watoto wa kike kidogo walikuwa wanapata shida katika kutimiza ndoto zao kwa sababu ya hali hiyo ambayo ni ya kimaumbile. Kwa maana hiyo, wakati fulani tunawapa adhabu ambayo kiukweli haiwahusu. Kwa hiyo baada ya kujifungua anaweza akaendelea. Hili ni jambo kubwa na la kujivunia katika sekta ya elimu ambayo mama anastahili pongezi kubwa kwa kufanya hilo. Ni wengi ambao hawakuweza kulitekeleza hilo, lakini yeye amelitekeleza pasipo shaka. Lakini pia serikali imeendelea kutoa mikopo na kuongeza wigo wa upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu. Wakati hii mikopo inaanza iliwalenga zaidi wanafunzi ambao wanamaliza degree, wanafanya degree. Lakini sasa hivi mpaka katika level ya stashahada pia wanaanza kupata mikopo sasa. Hii itasaidia sana familia maskini ambazo wakati fulani huko pembezoni au huko nje au huko vijijini wanapata shida sana ya kuweza kusomesha watoto wao, lakini sasa hivi ametoa hata mikopo kwa hao ambao wanasoma diploma, kwa sababu lazima tukubali tuna tatizo la vyuo kwamba vyuo haviko vingi enough kuwaweza ku accommodate wanafunzi wote, lakini wanafunzi wote sasa, kuna wengine wanapitia hizi njia ya kupitia certificate na diploma na kwenda moja kwa moja. Sasa hawa wakati fulani wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini mama amesema basi hawa nao wapatiwe mikopo kwa sababu nao ni wahitaji. Nchi ni yetu sote. Ameliona hilo na kwamba hawa nao wanachangia katika pato, wanalipa kodi na kwa kupitia hilo wanastahili kupata hiyo mkopo. Lakini hakuishia hapo. Mama pia kwenye pamoja na mikopo hiyo wanaotoa kwa ajili ya kufundisha, Lakini pia ameboresha ile posho ya kujikimu kwa wanafunzi kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000 kwa siku. Hii inasaidia wanafunzi kuwapa utulivu wakati wanaendelea na masomo yao bila kuwaza atapata wapi hela ya kujikimu, bila kufikiria kwenda kuuliza kwa mjomba, bila kufikiria kwenda kuuliza kwa jirani ambaye anaweza kumsaidia kupata kitu chochote. Lakini sasa anapopata hii pesa inamsaidia. Lakini kingine, Mama Samia kwa kuipenda elimu ameanzisha Samia Scholarship, ambayo hii ni imelenga zaidi katika kuwasaidia kuwasaidia kuwapa ufadhili wanafunzi wetu wa kike wanaofanya vizuri hususan katika masomo ya sayansi. Na hii inatia motisha pia kuondoa lile gap ambalo lilikuwepo kati ya watoto wa kiume na wa kike hususan katika masomo ya sayansi. Kule nyuma sana ukirudi unakutana kwamba wanafunzi wengi waliokuwa wanaingia katika masomo ya sayansi walikuwa ni wa kiume. Hawa wa kike walikuwa wanakaa pembeni kidogo, lakini kupitia hii scholarship ya mama na katika harakati zake za kuhakikisha kwamba mtoto wa kike naye anapata elimu sawa, basi alianzisha hii scholarship ambayo sasa hivi ni zaidi nadhani ya wanafunzi 200 na kitu, 240, ni zaidi ya hapo ambao wameweza kupata huo mkopo. Lakini sio hapo tu, sio kwa wanafunzi tu, lakini pia katika kuendeleza watumishi wa kada ya elimu, serikali awamu ya sita imefanikiwa kusomesha zaidi ya wahadhiri 300. Sasa hii nayo ni tija kubwa sana, na unaona wazi kabisa jinsi gani mama ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba taifa linatoka katika hali ile ya wale maskini, wale maadui zetu wakuu watatu wale, ujinga tunaondokana nao kupitia hilo. Lakini pia kupitia kuna mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, yani Higher Education Economic Transformation Program, HEET. Hii imekuja kusaidia sana, especially ukiangalia baada ya hii sera ya elimu bure, manake wanafunzi ni wengi sana sasa katika shule za msingi wana enroll, lakini pia hao wanaenda mpaka wanaingia sekondari, nao ni wengi kwa sababu nayo ni bure sasa. Sasa unakuta ni wengi sana. Sasa wanapomaliza wanaenda wapi? Kwa hiyo huu mradi umelenga zaidi sasa kutengeneza vyuo vikuu, na mpaka sasa hivi nafikiri ni zaidi ya 14 campuses zinajengwa huko pembezoni mwa nchi, lakini hata katikati mwa nchi pia. Lengo kubwa ni kuaccommodate hawa watu ambao sasa wanaweza wakakosa elimu ya juu kwa sababu ya miundo mbinu ya majengo. Kwa hiyo campuses mpya zinajengwa, lakini pia ukarabati wa majengo ambayo yamechakaa pia unafanyika. Lakini pia hata zile sekondari, kama utakumbuka, zilifanyiwa ukarabati zile za kizamani karibu zote zote zilifanyiwa ukarabati. Haya yote lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Mtanzania mnyonge, Mtanzania aliyoko kule ambaye hawezi kupata elimu, hata ile wazo la kwamba sasa hapa hatuna majengo, nipeleke mahali fulani ambao kuzuri, hata wengine hao wanaweza kupata. Lakini sio hapo tu, tunaendelea na mambo mengi sana ameyatenda huyu baba. Lingine ni ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi ambao unalenga moja kwa moja mwanafunzi akimaliza anafanya shughuli zake. Ni wilaya karibu 25 zote zimeshajengewa vyuo za ufundi stadi VETA, na hii kwa ustawi wa kwa kutumia ile pesa ya mapambano dhidi ya COVID ilitumika kwa ajili ya hiyo. Lakini pia nikirudi nyuma kidogo tena, ninarudi, ingawa unaweza ukaiona kama indirect, lakini pia ni msaada mkubwa sana katika sekta ya elimu. Mfano, kuna maboresho ambao au tuseme marekebisho ya miundo ya utumishi. Nitatoa mfano miwili ya miundo ya utumishi ambayo imerekebishwa lakini inahamasisha elimu pia. Muundo wa utumishi kwa kada ya makatibu mahususi. Utakumbuka makatibu mahususi walikuwa wanaishia diploma. Baada ya pale ukifanya degree kwanza haipo hiyo degree, haipo. Kwa hiyo unaishia diploma basi. Kwa hiyo na nani yako kada yako ile inakwenda ikishaikuota pale ndio mwisho. Sasa hivi wamehuisha.
Kwamba sasa makatibu muhitasi mahususi wanaweza wakaenda mpaka level ya juu kabisa na mpaka masters degree anaweza kafanya, bado muundo unakubali nafasi hiyo. Haya yote ni kuhamasisha elimu. Kwa hiyo makatibu mahususi sasa wana uwezo wa kwenda shule, na mpaka sasa hivi tuna degree tunaendelea nayo, tunayo degree ya makatibu mahususi. Lakini pamoja na degree hii bado yeye mwenyewe alisisitiza wakati anafujuka kwenye kikao cha makatibu muhitasi pamoja na kutunza kumbukumbu kule mwaka jana kule kwenye mkutano wao kule Zanzibar, alisisitiza hivi na akakipa chuo cha utumishi wa umma shughuli ya kufanya. Alisema ni lazima sasa hata kule Tabora tupeleke digrii ya makatibu muhitasi, lakini pia na kutunza kumbukumbu. Hii ni kuitambua pia ule muundo kwamba nimeweka muundo huu, kwa maana hiyo ni lazima asome sasa. Kwa hiyo nao imekuja kusaidia. Lakini sio hilo tu, makatibu muhitasi, Mheshimiwa Rais ndio mlezi makatibu muhitasi, na hiyo inahamasisha mtu kusoma zaidi ili aendelee kukaa katika hilo. Kwa uchache kabisa labda niseme hayo, lakini kwa ujumla wake naweza nikasema mafanikio haya ni kielelezo tosha cha umakini, uzalendo, maono, mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha ustawi wa maisha ya wanafunzi wa ngazi zote, kuboresha sekta ya elimu nchini, lakini pia kuboresha sekta ya ajira nchini, kwa sababu yote haya mabadiliko haya yamelenga kuboresha elimu kwa manufaa ya taifa.